Mratibu wa taasisi ya Pondeza Foundation, Suhaila Usi Salum Pondeza, amesifu juhudi zinazoendelezwa na vijana katika kukuza na kuendeleza vipaji vya michezo nchini. Akifunga mashindano ya Mwinyi Masoko Cup baada ya kukamilika kwa mchezo wa fainali wa mashindano hayo uliozikutanisha timu za soko la Kibanda Maiti na soko la Ngalawa uliochezwa Jumamosi Septemba 21 katika dimba la Mao Zedong, na soko la Kibanda Maiti kuibuka na ubingwa wa mashindano hayo baada ya kupata ushindi wa mikwaju wa penalti 3-2 baada ya dakika 90 kumalizika kwa sare ya bao 2-2. Amesema vijana wana nafasi ya kuendeleza vipaji vyao, hivyo amesisitiza kamati ya mashindano hayo kuyafanya mashindano hayo kuwa endelevu.
Napenda sana kutoa shukrani zangu za dhati kwa kamati, kwa uongozi mzima walioandaa ligi hii ya Mwinyi Masoko Cup. Nawapa hongera sana, jambo kubwa sana, jambo zuri sana, kwani hakika tunasherehekea neema za rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tunamshukuru sana kwa kutuletea miundombinu mizuri ya wajasiriamali, wafanyabiashara, kwani hakika wameandaa ligi hii ili kukupa wewe pongezi Mheshimiwa Rais kwa neema zako. Pia napenda kutoa pongezi zangu za dhati kwa kipenzi chetu, mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kila kitu alichotufanyia wananchi wake, pamoja na rais wetu wa Zanzibar Dr. Ali Hussein Mwinyi. Hakika hili ni jambo zuri sana, wananchi wamefurahi, na hii ligi itakuwa endelevu, na hii ligi itakuwa kila mwaka kukutanisha masoko yaliyokuwepo ndani ya Zanzibar, kufanya hii ligi kubwa, kujuana na watu, pia kuona neema na kuzifurahia neema ambazo wametuletea marais wetu, rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi na Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunawashukuru sana. Pia mimi kama mdau wa Pondeza Foundation, pia ningependa kuwaambia wadau wenzangu kujitokeza kwa wingi kuwasapoti vijana wenzetu kwenye masuala kama haya ya maendeleo, kwani hakika tunapowasapoti tunawapa nguvu na kuweza kufanya vitu mbalimbali vya maendeleo.
Kwa upande wao, wananchi mbalimbali wamesema mashindano hayo yamekuwa na hamasa kubwa, hivyo wakiwaomba wadau wa mpira wa miguu kuyaunga mkono mashindano hayo.
Shukuru umetoka salama salimini, lakini mchezo huu leo tumepoteza, lakini haina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Riski imekuwa yao, sio riski yetu, lakini kwa kile nikasema yote kwa yote ndo mpira. Lakini hapa tukijaliwa nini mwakani tutajipanga vizuri na tutachukua ubingwa inshallah. Kila kitu kina muda, naenda kwa muda hivyo.
Kwa jina naitwa Shawal Abdurrahman Takadiri, mkuu wa soko la Kibanda Maiti. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuanzisha ligi ya masoko hii. Kwanza imefanya kwa mashirikiano ya masoko yote, tumeweza kujuana. Tunashukuru toka mwanzo ligi imeenda vizuri. Tunashukuru uongozi wa kusimamia hii ligi, wametenda haki. Hadi leo sisi Kibanda Maiti tumetangazwa kuwa mabingwa wa Mwinyi Masoko Cup 24. Mimi toka mwanzo siku tunafanya ufunguzi wa ligi niliwaambia soko la Kibanda Maiti ni soko la mzee na kombe la mzee. Kwa hiyo sisi lile soko la mzee lile bwana na kombe lake, tunamheshimisha mzee kwa kombe lake lile.
Nasibu Abdalla Hamis, kiongozi wa timu ya Ngalawa Market. Mechi ilikuwa mzuri, fainali ilikuwa nzuri, ilikuwa ina hadhi ya kuitwa fainali, lakini panapo washindani wawili basi mmoja ni lazima ashinde. Timu yetu ilicheza vizuri, hasa kipindi cha pili tulishahidi ushindi ndani ya dakika 90, lakini mnakofahamu katika mpira kuna matokeo matatu: kufungwa na kushindwa. Kwa hivyo tumefika mpaka kwenye mikwaju ya penalty tumeshindwa. Kwa hivyo tunakubali matokeo na tunawapongeza wenzetu, na jingine tunawapongeza walioandaa mashindano haya, basi wasichoke, wazidi kuandaa mashindano haya kwa sababu yanazidi kusajihisha hamasa ya vijana kuweza kuupenda mpira.
Ahmed Abdullah, Zanlight TV, Zanzibar.